Jamani papa pa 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 paka la Muhimbili pa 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 pa.
Wewe Lucy. Wewe Lucy. Wewe mwanamke wewe.
Nini wewe, kuna nini?
Hivi kumbe ni mchawi eh? Hivi umeamua kabisa uniingize kwenye changamoto za mapenzi kabisa. Eh?
Mbona sikuelewi, changamoto gani tena?
Umeamua kuniweka kwenye hali nzito, yani hali zenye ya moto ili ufurahi sasa kwamba unizike kabisa. Hivi kwanza wewe una wanaume wangapi?
Na wanaume wangapi? Wewe si ndo mpenzi wangu sasa hivi?
Ah. Yule mfupi na yule mwenye mindevu. Yaani yule mfupi mimi anakuja ananisumbua sumbua ananitokea tokea kiuchawi. Yaani ndio ulivyomtuma eh? Mizimu yako umeituma ije nisumbue mimi, si ndio?
Hapo nishaelewa. Huyo ni Kitululu. Sina ex mwingine zaidi ya Kitululu, mtu mfupi. Si ndio? Si ndio mfupi?
Ah.
Kile kimo cha hivi. Kakwambia nini?
Unajua usicheze na akili yangu wewe. Yaani usicheze kabisa na maisha yangu, unasikia? Eh? Nimemfukuza mke wangu kwa sababu yako wewe. Na wewe ndo chanzo cha yote. Umeshindwa kutulia na mume wako bado unanihitaji mimi. Nimekubali sawa, nimekubali eh. Nia yako ni uniingize kwenye mlolongo, niingize kwenye system ya uchawi. Basi niingize fly mama, niingize. Kama umeamua kuniua niue basi.
Sawa Maige, naomba nisikilize mimi. Huyo Kitululu mimi sio mwanaume wangu. Nakubali Kitululu ni ex wangu, lakini sio mwanaume wangu. Si unanielewa? Wewe unajua situation ambayo tumepitia hapa katikati. Wewe ndo mpenzi wangu. Na lile zuzu lile jibaba mindevu bule ndo unalifahamu wewe. Lakini huyo Kitululu wivu ndo unamsumbua. Yule sio mwanaume wangu. Kilichomfanya kufuata wewe ni wivu.
Na yule sio kwamba mimi namshindwa yule. Ningeamua kumtandika na ningemtandika kweli kweli na mizimu yake. Ananitishia mimi, ananiambia kwamba atanitoa mshipa. Anitoa mshipa mimi yule? Ana nguvu gani za kunitoa mshipa mimi?
Nisikilize, mimi nitaenda kuongea naye. Yule mimi namudu na hata kufuata maisha. Nitakachoenda kumwambia hata kufuata tena na mudu. Ila wewe naomba nisamehe.
Ah.
Nisamehe mimi mpenzi wangu. Yaishe.
Sasa sikiliza. Mimi nimekubali hivyo unavyosema wewe. Ila sasa mimi nakupa option mbili. Option ya kwanza, nikae humu ndani mwako ila nilale sebleni, au niruhusu nikae huku ndani kwangu. Full stop. Ndo habari ndo nimeshazungumza sasa.
Maige. Sema hivyo.
Anga nini? Kaa hivyo hivyo.
Sasa itakuwaje?
Ah, mimi nadhania basi hiyo inanishtua. Yule mwanamke ni kahaba, ni malaya. Yaani hiyo ndio moja inayosababisha mimi niachane naye. Ndio maana mimi nakung'ang'aniza wewe.
Kama unavyotongoza wanawake na mwenzako anatongozwa upo.
Kwa hiyo wanachati kwenye simu yako yani.
Wanawasiliana kila siku, asubuhi, mchana, usiku.
Eh? Huyu ni mpangaji wetu. Na haya mahusiano haya yalianza muda sana. Haya nafahamu. Na hiki ndio kinachosababisha mimi niachane naye yule mwanamke. Mwanamke hatulii. Hivi unajua katika mwanamke ambaye ananieleleza mimi naona kabisa nimemkosea nini Mwenyezi Mungu ni yule. Nimetumbukia pabaya.
Kwa hiyo kumbe unamjua.
Ni mpangaji wetu huyu. Ayeyeyeye. Haijalishi. Sina mpango naye. Sasa hapo nadhani umejihakikishia kuwa mimi sina mpango na yule mwanamke. Ni wewe wakati wako kujiachia na mimi. Yusra.
Haya basi, mimi nikipata muda nitakufikiria afu nitakujibu. Endelea tuna safari yako.
Ila I don't care. Sijali yule mwanamke mimi simtaki.
Kwa hiyo wewe unatoka nyumbani kwangu ukiwa kifua wazi, kidari wazi. Yaani kabisa na manyoya yako kama sisimizi wanafuata sukari, unajiamini kabisa unatoka humo ndani, una wasiwasi wowote eti umejitawala, ni mwanaume yani, kidume, yani kidume umetoka kwa mke wa mtu. Utakufa vibaya. Utakufa vibaya wewe. Hivi unafikiri hatujui mambo yako hayajulikani hapa mtaani? Watu wote wanajua kuwa wewe unatembea na mke wangu. Na mimi najua muda mrefu tu, muda mrefu nikasema nikuangalie. Wewe mwanaume una roho namna gani? Mwanamke wangu mimi, barafu wa moyo wangu mimi, kipozeo cha haya maisha magumu ambayo napitia sasa hivi. Halafu wewe unapumzika naye kweli?
Au sio?
Alafu unacheka tu kama mwanamke kaona pesa, mwanamke mara unakuonyesha meno mimi.
Ngoja nikwambie bro, huu ni wakati wangu wa kukalia kiti cha Ikulu baba. Alafu kingine, kuna rais mmoja ni wa hapa hapa Afrika. Amepindua nchi yake, sasa hivi ndo rais. Alikuwa amri mkuu wa jeshi. Anaitwa Traore. Sijui kama unamjua. Eh?
Namjua. Yaani Traore yani kuwa namjua, yani hata kama namjua inakuwaje? Yaani sawa namjua, namjua.
Sasa hata kama hakusoma hujui hata picha kuangalia kushinda. Nimepindua nchi.
Yaani mimi nilijua nasema huyo Traore ni ndugu yako. Mfano wa kijinga kabisa, pungua nini? Jinga bogus.
Kwa hiyo haya maisha ni kutesa kwa zamu. Wewe ndo chanzo cha mimi ndoa yangu kuvurugika. Wewe unadhani kwamba mimi sifahamu kitu ambacho ulikuwa unakifanya? Mimi sijui. Eh? Yaani hata kama kusoma hujui, hata kuangalia picha na kwenyewe ushindwe. Uwekewe miwani ya lenzi ndio ujue kwamba kuna hiki.
Wewe nakwambia kitu. Mimi sio kutembea na huyu mwanamke. Type zangu nadhani unanijua. Huyu mwanamke wako haingii kwa mke wangu hata kidogo. Hata chembe. Medula blangata imelala.
Mbona makelele nyumbani kwangu?
Mbona makelele nyumbani kwako? Huyu mshenzi ametokea wapi?
Apa. Unatakaje? Unanishangaa nini? Unijui? Eh? Umetoka kuna makelele yako unapigisha pigisha makelele makelele nyumbani kwangu. Shida nini?
Hivi huyu wa kumuingiza nyumbani kwangu mimi?
Ah, wewe una nyumba? Eh?
Hapa nyumbani kwako, nyumbani kwetu.
Ah. Wewe kabisa unavyojiangalia, unavyojitizama mwenyewe, unaweza kuwa na nyumba. Hmm? Una nyumba hapo ulipo?
Ah? Au sio? Traore. Yaani umekosa wanawake huko. Hivi kwa nini mnapendaka kufa haraka nyinyi?
Babu wewe, yaani usituletee makelele. Hebu tuliza kwanza.
Hivi unahisi mimi na ugonjwa gani? Hivi ukiniangalia hivi unaona mimi niko sawa? Kwani unataka kufa kiurahisi?
Sasa nikwambie kitu. Hapa hafi mtu wala haondoki mtu. Huyo anabaki. Wewe unavyotaka na mimi nataka. Tulia.
Haya mambo ni ya kupita, wala sio type yako. Sijui unanielewa? Yaani hapa sasa unatembea na mgonjwa. Yaani unapapatika nini unataka kunikomoa kwa sababu ya huyu mgonjwa? Ameamua kuja kifua wazi ili aonekane kabisa ametoka kugonoka, kufanya ufisika.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Kama kaja kifuazi wewe unatakaje? Mimi mwenyewe hapa naziweza. Sasa ngoja nikuonyeshe kazi.
Alafu sikiliza nikwambie. Hata kama haujui kusoma, hata kuangalia picha na kushinda. Eh? Wewe unadhani kwamba mimi nilikuwa sijui kama unatembea na mke wangu?
Nitembee na mwanamke wako mimi?
Wewe, hamna cha
Zamu baba.
Wewe hujui type yako?
mwanamke wako, hamna cha mwanamke wako. Tembea. Safari.
Au sio? Nikwambie kitu. Mimi fisi. Mimi nani? Mimi fisi, wewe ni mbwa. Mfupa ukimshinda fisi, mbwa hawezi kumla. Katu kamwe hawezi kumla.
Au sio?
Au sio?
Sasa hapa kabakia kidume.
Unatakiwa ujiheshimu.
Umeona kidume? Kwa taarifa yako sikutaki. Tembea.
Hivi unahisi huu ndio mwili wangu? Eh?
Kwenda.
Hebu beba zaga lako. Fanya haraka babu, nenda bwana.
Anatumika vibaya sehemu za siri.
Beba zaga nenda bwana. Nini?
Wewe mtoto wa kiume.
Umeona?
Wewe mtoto wa kiume. Leo kwangu, kesho kwako. Unashindwa kujiongeza. Yaani mimi kutembea na yule mwanamke wako? Kwanza rangi nyeupe na mimi na rangi nyeupe tofauti.
Mimi vitu vyangu vyeusi kama hivi. Idi Amin dada, Idi Amin.
Bwana wewe nenda bwana. Beba zake leo nenda. Nini? Yeah.
Anatumika vibaya sehemu za siri.
Yeah.
Kwanza nikilalaga humo na wataka kama niko kwenye jeneza, ili jumba utajuta.
Yeah.
Mimi naondoka, roho inaniuma. Roho inaniuma. Wewe mwanamume mwenzangu, roho inaniuma. Hautakaa. Choko. Huyo umetumia vibaya sehemu za asili.
Ade, de, de.
Kwenda.
Yeah.
Halili shombo wala lokoti majalalani,
Ayo, ayo.
Ade, ade.
lapenda gezo kula vya kishua.
Msalimie Kigoma mama.
Akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua. Mwenyewe anajita kilaka, sifake kubwa yeni utapeli, na yuko fasta chekesha poi kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake. Ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa ajili yake, vingine anathibitisha kuchanganya navyo.
Rafiki yangu bwana, mimi nimekufuata. Kwanza naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kilitokea ile siku. Naamini kabisa ni kitendo ambacho wewe mwenyewe kilikuchukiza, na marumbano yetu yalikuwa marumbano ambayo hayana tija. Mimi nilidhani najenga, kumbe nabomoa ndugu yangu. Nilionao kwa siku ya leo ni mazito sana, mazito ya kusikitisha na kutoa machozi pia. Bwana, ile siku ndugu yangu, baada ya wewe kunishauri, na mimi nikajikuta ni mbogo sasa, sitaki kushauriwa na wewe. Ulipondoka tu ile jamaa alikuja alinitokea, lakini haikutosha na akanipa onyo. Nimeenda nyumbani kweli, nilikuwa na mpango wa kuachana yule mwanamke, lakini kama unavyofahamu wanawake ni mashetani wale, na mimi ni mwanaume. Baada ya kunilagai na mimi nikaingia kwenye mtego, na baada ya kuingia kwenye mtego akahitaji tufanye tendo la ndoa, lakini kabla hatujafanya nikuja kugundua mimi mzigo haupo.
Mzigo ndo nini sasa? Sikuelewi mbona. Nyosha maelezo.
Yaani maana yangu ni kwamba jogoo hayupo.
Nilikwambia tangu jana yule mwanamke achana naye, lakini hukutaka kunielewa. Hasa leo hii unaona amekukuta. Kwa hiyo mimi sina msaada wa hilo swala unaoniambia. Liko nje ya uwezo wangu. Kwa sababu nilikwambia jana ukajifanya wewe mkaidi, ukaniona mimi sifai. Kwa hiyo mimi naomba kwenye hayo masuala yako usinihusishe.
Sawa, lakini tambua kuwa wewe pia umeshiriki katika hili, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunishauri kuhusu yule mwanamke kwamba niwe naye. Hakuna mwingine ambaye alinishauri kuwa naye yule mwanamke. Sasa kama ulikuwa unanicholesha kuniingiza kwenye mtego kama huu, si ni bora ungeniambia kwamba kuna hiki na hiki.
Hivi hizo ni drama unazoniletea, unajua wewe mwanangu. Sawa? Alafu tusitake kugombana kwa vitu vingine. Mimi nimekwambia hizo ni mada case kwangu mimi, sihitaji kuzisikia. Umeona? Na sihitaji kuhusishwa na chochote kile. Wewe ulolitafuta umeshalipata. Si uliona la kuchovya chovya kwenye mabakuli ya watu, leo hii amekukuta. Kwa hiyo naomba usinihusishe na hilo swala. Samahani na kuomba ndugu yangu. Sihitaji hayo maswala, sitaki. Mimi nilikwambia yule mzee hafai, ni mchawi. Kile kibwengo unakiona jinsi kilivyo kifupi fupi kile. Nilikwambia vizuri. Yani anaogopeka sana hapa mtaani yule mzee. Lakini wewe hukutaka kunisikia. Wewe unajikuta umewakuja huko, umekuja hapa huna hata idi tatu, unaleta ujinga ujinga wako wa kufanya vitu ambavyo ukikatazwa kitu usifanye, usifanye. Sasa utaishije bila kuwa na nani? Na jogoo. Bora umfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, lakini sio binadamu.
Msemo huu unakufaa sana kwa upande wako, na asante pia kwa ramani uliyoichora.
Lapenda gezo kula vya kishua, akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua. Mwenyewe anajita kilaka, sifake kubwa yeni utapeli, na yuko fasta chekesha poi kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake. Ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa ajili yake, Vingine anathibitisha kuchanganya
Odi. Odi. Wakitululu.
Karibu.
Hivi wewe mzee, unanitaka nini mimi? Unataka kitu gani kutoka kwangu? Au unataka kutoka na roho yangu wewe?
Achana na wewe kijana, utamfanya kitu kibaya. Wewe mpenzi wangu wa ndoa bado nakuhitaji.
Mpenzi wako wa ndoa, mke wako wa ndoa maana yake nini? Ninachokwambia hivi, achana na yule kijana. Maswala ya kumfuatilia yule kijana sitaki. Mimi nishaachana nao, unataka nini?
Achana na wewe kijana,
Kwanza kuwa na wewe yenyewe ilikuwa ni bahati mbaya. Unanielewa? Masuala ya kunifuatilia fuatilia mimi na yule kijana koma. Na ninachokitaka sasa hivi, mrudishie sehemu zake za siri.
mimi simudishi. Wewe ndio mke wangu wa ndoa. Hapo na bado, yaani ndo mchezo ndo umeanza mpya.
Yaani unachokitafuta kutoka kwangu utakipata soon. Muone vile ufupi ule nyoo.
halili shombo wala yokoti majalalani, lapenda gezo kula vya kishua.
Na bado.
Akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua. Mwenyewe anajita kilaka, sifa yake kubwa ye ni utapeli, na yuko fasta chekesha poli kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake. Ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa ajili yake, vingine anathibitisha kuchanganya navyovaa, utadhani anado.
Bwana, sisi ndugu yetu, sisi tumekuja kwako, tuna shida. Huyu ni kijana hapa mtaani, ulimkanya ndio akuweza kusikia, lakini hakuna mwanadamu ambaye alikosa mapungufu. Na kuomba umsamehe ndugu yangu, hawezi kurudia tena.
Nilimwambia hapo, lakini hasikii. Nilimwambia lakini hasikii.
Ni kweli sikukusikia mara ya kwanza, lakini kwa sasa hivi nakuhakikishia kabisa kwamba pa yule sio kumwacha tu mwanamke yule, bali nahama kabisa, pa naenda kutoa mizigo yangu yote nahama. Na kuomba unisamehe ndugu yangu, nachohitaji tu nirudishie sehemu zangu za siri. Nakiri kabisa nilikukosea, ni kweli, na utambue gari bila injini halitembei. Mimi ni mwanaume mwenzako bro, nipo chini ya miguu yako tafadhali.
Tunakuomba utusamehe ndugu yangu.
Nimemwambia uachane naye, umerudia tena. Unajifanya kidume? Ah, huna mzigo sasa, nenda. Unajifanya kidume, nenda.
Nisamehe ndugu yangu, na kuhakikishia sitarudia tena na siwezi tena, nisamehe. Nipo chini ya miguu yako tafadhali.
Nilikwambia mimi na ndugu yako kukwambia, mbona usikii vipi?
Kiukweli kabisa yule mwanamke mimi naachana naye. Ya dunia tu mzee wangu, tamaa za hapa na pale.
Na ama kweli?
Ndio.
Uhakika? Sawa, nakurudishia, lakini usirudie tena.
Sitorudia.
Ah, ondokeni.
Halili shombo wala yokoti majalalani, lapenda gezo kula vya kishua. Akatoe vyombo kiona lapita pita jikoni, halina mchezo paka la pakua. Mwenyewe anajita kilaka, sifa yake kubwa ye ni utapeli, na yuko fasta chekesha poli kikazi kweli, na kizipata shangwe vurugwa na tamambo yote ya ukuadi na umbea ndo mishe zake. Ni mtu wa kugombanisha vitu vingine, ili mradi anaongea kwa ajili yake, vingine anathibitisha kuchanganya navyovaa, utadhani anado. Niko difrani na suti za maana, kinyuka jinsi kipapa na kishuti anigo. Ni master plani na elimu ndo hana. Jamani papa papa pa paka la Muhimbili papa pa papa.
Ndio unaondoka kweli? Yaani kuongea kote kule lakini bado hujanielewa. Eh? Shida nini? Mbona Tulipanga tu vizuri, nikaenda nikaongea na yule bwana, nikaongea naye. Issue imekaa vizuri, lakini wewe bado unashindwa kunielewa.
Hebu naomba unisikilize wewe. Unapiga kelele, unajifyatua akili kabisa, yani kana kwamba hakuna kilichofanyika, si ndio? Eh? Mimi nimeamua niondoke nikuache huru na mtu wako huyo. Siwezi kukaa na kwenye maisha ya kuhangaika kiasi hiki. Yaani kwamba wewe nia yako na akili yako ilikuwa ni kwamba uweze kuniingiza kwenye ramani ya mtego ili baadaye unifanyie ujinga mnaonifanyia sasa hivi, si ndio? Nimekubali kuachana na mke wangu, basi ningeachana naye kwa amani. Bora ningeachana naye kwa vurugu za ndoa za kutusababishwa na mimi. Lakini yote imekuwa ni wewe, chanzo ni wewe katika, yani kukaa mimi hapa ndio imekuwa fimbo ya wewe kunichapiwa, yani kuniendesha unavyotaka, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, lakini hicho unachokifanya najua sio sahihi. Kwa sababu mbona mimi nimeshakueleza, nilikwambia kabisa, nimeshaongea na yule mtu. Nimeshaongea naye, kila kitu kiko sawa, lakini hutaki kunielewa.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza mpenzi wangu, kwa sababu hicho unachokifanya kwa saizi kinaniumiza mimi. Yaani unavyoondoka unaondoka unaniachaje? Na jitihada zote nilizozifanya inaonekana ni bure.
Hivi imagine ungelikuwa ndo wewe, wewe ndo mimi sasa, alafu mimi ndo wewe. Alafu wewe ndo utolewe sehemu za siri. Hivi kuna ndoa tena hapo? Ungejisikiaje? Hili jambo nalichukulia rahisi rahisi tu, natamka tamka kwamba oh sijui nimefanyaje, nimeongea nene. Vipi wewe?
Sehemu zako za siri umerudishiwa hujarudishiwa?
Kama imerudi kwa hiyo.
Unanikosea.
Mimi nimezaliwa hapa. Mimi ni kwetu hapa. Eh? Nakuuliza mimi hapa ni kwetu? Ah. Sawa. Endelea kuharibikiwa hivyo hivyo. Yaani wewe mwanamke hauna huruma hata kidogo. Yaani hata ufikiri unachokizungumza, unazungumza ili mradi uonekane umezungumza.
Wewe vipi una huruma?
Mbili muone.